Mimi kwa majina naitwa Ignas Rugemalira, katibu wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Kagera na mjumbe wa kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya kukuza uelewa kwa watu wenye ualbino mkoani Kagera.
Okay, haya yamefanyika kitaifa hapa. Labda mwitikio uko vipi ikiwa yamefanyika hapa kitaifa?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu viongozi wa halmashauri za mikoa yote ya Tanzania, mikoa 26 na manispaa, wote wamejitahidi kusafirisha watu wao kutoka katika halmashauri zao, watu wenye ualbino, na kuweza kuhudhuria kongamano hili pamoja na maadhimisho kwa ujumla, ambacho kilele kilikuwa kinakamilika leo tarehe 13 mwezi wa 6 2020.
Yeah, leo ni kilele. Moja ya shughuli ambazo zimefanyika ilikuwa ni zipi katika maadhimisho haya?
Shughuli zilizofanyika, moja kabisa kuanzia tarehe 11 mwezi wa 6 2020 22 zilikuwa ni kupima saratani ya ngozi na kuweza kutoa elimu juu ya watu wenye ualbino jinsi ya kujikinga na mionzi ya jua. Lakini pia tarehe 12 mwezi wa 6 2022 ilikuwa kuna shughuli zinaendelea uwanjani za matibabu pamoja na kupima saratani ya ngozi kwa kufadhiliwa na shirika la Standing Voice pamoja na Bugando Hospital. Lakini pia zilikuwemo shughuli uwanjani za kuweza kutoa chanjo ya COVID na kupima mlango wa saratani ya kizazi, na zilikuwepo shughuli nyingine za wajasiriamali waliokuwa na maonyesho yao yakiwemo mashirika ya Muora, Standing Voice pamoja na idara ya ustawi wa jamii na elimu maalum. Lakini pia katika ukumbi wa ELCT Bukoba kulikuwepo na kongamano. Kongamano hilo lilijumuisha viongozi wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania pamoja na wawakilishi kutoka Zanzibar, lakini pia walikuwemo viongozi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya kamisa wa sensa, lakini pia wamekuwepo viongozi wakuu wa wilaya zote, wenye viti wa halmashauri za wilaya, AGP pamoja na maafisa ustawi wa jamii na maafisa elimu maalum pamoja na wadau wengine waliokuwa wamealikwa katika kongamano hilo. Lakini shughuli nzima ilikuwa inalenga kujenga uelewa kuhusu watu wenye ualbino pamoja na kuhamasisha, kuelimisha ili watu waweze kujitokeza zaidi katika sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 2022 mwaka huu.
Hapo tukianza na upande wa sensa kwamba moja ya kitu ambacho kimesisitizwa ni kwa watu wenye ulemavu na mojawapo ni watu wenye ulemavu wa ngozi kushiriki katika sensa. Nyinyi kama viongozi mmejipangaje kuhamasisha hili?
Kutokana na miongozo ya serikali wameelekeza kabisa kwamba lazima kamati zote zinazoundwa kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya taifa wahakikishe anakuwepo mtu mwenye ulemavu au mtu mwenye ualbino kwa ajili ya kushiriki katika zoezi hilo la kuhamasisha juu ya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo hilo limetuonesha kwamba na sisi viongozi wa vyama vya watu wenye ualbino tutakapokuwa tumeteuliwa au tutakapokuwa tumeshirikishwa kwenye kamati hizo, tutaweza kufanikisha hili zoezi la sensa ya watu na makazi.
Sawa. Ni siku ya uelewa juu ya albinism duniani kimataifa, ambayo kwa kilele yanafanyika hapa kitaifa maana yake.
Ndio.
Labda pia cha kuwahasa wanajamii wa Tanzania kwa ujumla kuhusiana na siku hii.
Mimi kwanza ninatangulia kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa huyu mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Charles Mbuge kwa maana ya kwa kuweza kukubali kupokea maadhimisho ya watu wenye ualbino katika mkoa huu wa Kagera.
Lakini nipende kuwahimiza wananchi wanaosikiliza hii Jembe FM, wanaoisikiliza studio ya Jembe FM waweze kuhamasika, kila mzazi mwenye mtu mwenye ualbino katika familia yake, lakini pia na yule asiye na ualbino waweze kujitokeza siku ya sensa ya watu na makazi, na wakitoa taarifa sahihi katika nyumba zao na kuhakikisha mgeni yeyote atakayekuwa amelala katika familia zao siku ya kuamkia tarehe 23 wawe na taarifa zake sahihi, hata akija karani wa sensa waweze kumwandikisha mtu huyo aliyelala katika kaya hiyo.
Lakini labda kwa kumalizia, changamoto hasa pia imekuwa ni ipi? Tunajua kwamba siku ni ya uelewa juu ya albinism. Changamoto hasa ambayo imekuwa ikiwakumba kubwa ni ipi?
Changamoto kwa kweli, hapo awali changamoto zilikuwa ni nyingi. Watu walikuwa na imani potofu, wakafikia hatua wakidhania kwamba mtu mwenye ualbino sio labda binadamu kama mwingine. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa ni imefikia hatua wazazi hata angempata mtoto mwenye ualbino katika familia yake alimuona kama mkosi. Hakuweza kupata haki kama watoto wengine, hakuweza kupelekwa shule kama watoto wengine, lakini pia hata taasisi za kielimu hawakuweza kuwapokea watoto wenye ualbino katika shule zao, wakisemea kwamba wao hawana taaluma ya kuweza kuwafundisha. Lakini si hilo tu, changamoto zingine ambazo zimekuwepo ni za kutokuwa na bima ya afya kulingana na matibabu gari ya watu wenye ualbino, kutokana na kila huduma inayomkuta mtu mwenye ualbino kuanzia mafuta ya kuzuia mionzi ya jua ni gharama kubwa. Kwa hiyo ilipelekea vita iliyotoka kuanzia mwaka 2016 ya mauaji ya watu wenye ualbino. Hapo ndo maazimisho yalianzia. Tena na maazimisho ya kwanza yaliweza kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania na kuridhiwa na mkataba wa kimataifa, na mpaka leo hii yanaadhimishwa nchi zote za kimataifa, Afrika na nchi zingine duniani kote.
Neno la mwisho kwa Watanzania.
Ndio. Mimi neno la mwisho kwa Tanzania ambalo sio la mwisho kabisa ni kwamba nitoe rai yangu, wajue kwamba mtu mwenye ualbino ni mtu kama watu wengine. Nitasema mfano mimi Ignas Rugemalira Lauriani nimesimamia mambo mengi, nimeoa, nina mke na watoto watatu, lakini pia kwa watoto wangu wengine wamejaliwa wanasaidia jamii, na wengine wanaendelea kusoma, tukimaanisha wanang'ang'ania kwamba na wao wanataka wawe madaktari waweze kuwasaidia jamii ya watu wengine wenye ualbino na wasio na ualbino. Kwa hiyo mimi nipende kuiasa jamii ya Watanzania pamoja na nchi zingine wanaweza kusikiliza redio hii Jembe FM, ni kwamba mtu mwenye ualbino anaweza kuwa mjomba wako, mtu mwenye ualbino anaweza kuwa msaada kwako wewe Mtanzania, hata kama ni mtu mwingine, binadamu mwingine. Kwa hiyo utakapokuwa umemuona mtu mwenye ualbino, umthamini, mheshimu. Muda mwingine na wewe kama haujaawa na mtoto mwenye ualbino, lakini ndani yako vinaweza vikawemo vinasaba vya ualbino. Kama sio wewe utamzaa, anaweza kumzaa mjomba wako, anaweza kumzaa shangazi yako, au hata kwenye wajukuu zako anaweza kutokea mtu mwenye ualbino, kwa sababu kuna ualbino unaoonekana na ualbino usioonekana.
Shukrani sana.
Asante ndugu watangazaji wa radio wa studio ya Jembe FM.
Jembe ni jembe.